Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 25, siku ya Jumapili. Mada inasema kuingia kwa ushindi. Soma Marko 11 ya kwanza hadi ya 11 na Zekaria sura ya 9 aya 9 na ya 10. Nini kinatokea hapa? Nusu ya kisa hiki inamhusisha Yesu kuwatuma wanafunzi wawili katika kijiji cha karibu ili wamletee punda ili ampande kuingia Yerusalemu. Kwa nini muda mwingi unatumika katika simulizi hii? Jibu lina sehemu mbili. Kwanza, inaonyesha nguvu za kiunabii za Yesu, kuzidisha hadhi au heshima ya kuingia kwake na kukuhusianisha na mapenzi ya Mungu. Pili, kipengele hiki cha kisa kinahusiana na Zekaria 9 ya 9 na ya 10 inayomzungumzia mfalme kama aliyepanda punda kuingia Yerusalemu. Inakumbusha kuingia kwa Sulemani Yerusalemu juu ya punda, Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza aya 32 hadi 48. Wakati Adonia alipojaribu kujitwalia kiti cha enzi na Daudi akaamuru kwamba Sulemani atawazwe mara moja kwa mfalme. Miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, Nabii Zekaria alitabiri kuja kwa mfalme katika Israeli. Unabii huu sasa unapaswa kutimizwa. Yeye aliyezikataa heshima za kifalme kwa muda mrefu sasa anakuja Yerusalemu kama mrithi aliyeahidiwa wa kiti cha enzi cha Daudi. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 177. Yerusalemu iko katika eneo lenye vilima katika mwinuko wa futi 2400 kama mita 740. Katika siku za Yesu, idadi ya wakazi wake ilikuwa labda 40,000 hadi 50,000. Lakini hii iliongezeka wakati wa Pasaka. Mji huo ulikuwa na ukubwa wa ekari 250 tu, lakini mlima wa hekalu ulichukua takribani ekari 37 kati ya hizo. Jengo zuri la hekalu lilitawala mji. Yesu aliingia kutokea mashariki, akishukia mlima wa Mizeituni na kukaingia kupitia lango la dhahabu katika mlima wa hekalu, lango ambalo limefungwa kwa matofali sasa. Mji mzima ulitikiswa kwa kuingia kwake, kila mtu akitambua umuhimu wa tendo lake la mfano. Umati uliofuatana na Yesu ulipaza sauti Hosana, neno ambalo kwa asili linamaanisha okoa sasa, lakini hatimaye likaja kumaanisha Mungu asifiwe. Wakati wa usiri ambao Yesu aliusisitiza katika sehemu kubwa ya Marko umepita. Sasa Yesu anaingia Yerusalemu waziwazi, akitumia tendo la mfano la kifalme linalojulikana sana. Anaingia hekaluni, lakini kwa sababu ni jioni sana, anatazama tu pande zote, kisha anakwenda pamoja na wanafunzi 12 kupumzika huko Bethania. Kile ambacho kingeweza kugeuka kuwa ghasia au uasi, badala yake kinaishia kwa yeye kwenda kupumzika kwa amani. Lakini siku inayofuata itakuwa tofauti. Wazo la kupanda punda linaleta wazo la unyenyekevu. Kwa nini hiyo ni sifa muhimu sana, hasa kwa Wakristo? Tuna nini cha kujivunia kutokana na msalaba? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.